Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea mtazamaji wangu ni kwamba wakati wote kuanzia sasa hivi William Samoei Arap Ruto atakuwa anafanya cabinet reshuffle ili kuweza kuwabadilisha baadhi ya mawaziri wake na kuweza kumweka Raila Odinga rasmi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea ni kwamba William Samoei Ruto wakati wote kuanzia sasa hivi atakuwa anafanya cabinet reshuffle ili kuweza kumweka Raila Amolo Odinga rasmi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kukubali kusign deal ya kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, kuna baadhi ya mambo ambayo waliweza kukubaliana ikiwemo kuweza kumpa nusu ya serikali ya Kenya Kwanza ama nusu mkate, ikimaanisha kwamba mawaziri lazima wagawane katikati, lakini pia PS wagawane katikati na apewe baadhi ya nafasi ambazo zinashikiliwa na serikali ya ama na William Samoei Ruto na watu wake. Kwa hivyo siku hii ya leo mtazamaji wangu, anytime from now kuendelea mbele, tutakuwa na cabinet reshuffle, na unafahamu kwamba mtazamaji wangu, kuna mambo mengi sana ambao Wakenya wanangojea kwa hiyo cabinet reshuffle. Kuna watu ambao wako expected ama wanatarajiwa kwamba watajoin serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hata ukiangalia wakati Raila Odinga ana sign deal ya kufanya kazi na William Ruto, kuna watu ambao walikosekana, watu kutoka upande wa Western Kenya, namzungumzia Moses Masika Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi hawakuonekana kwa hiyo deal ya Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Hiyo ikimaanisha kwamba mtazamaji wangu, huenda ikawa Moses Masika Wetangula pamoja na ama Moses Masika Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi huenda ikawa waliambiwa kwamba kuna watu wao watatolewa ndani ya serikali ili waweze kupea nafasi watu wa Raila Odinga waweze kujoin serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo usishangae kuona watu ambao ni wa Western Kenya wakiondolewa ndani ya cabinet, lakini pia usishangae kuona watu wengi wengine kama kina Kabogo, kina Kuria na wengine wakiondolewa ndani ya serikali, kina Alice Wahome. Hawa ni watu ambao mtazamaji wangu bila shaka wanaweza ama watakuwa mstari wa mbele kuweza kuondolewa, lakini pia sijamsahau Justin Muturi, huyo lazima atakuwa mmoja kati ya wale ambao wataenda nyumbani. Lakini pia kuna watu ambao tunajua ni lazima watakuwa kwa hiyo next cabinet ambayo itabadilishwa na William Samoei Ruto. Tutamzungumzia mtu kama Peter Munya ambaye alikuwa waziri wa agriculture katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Bila shaka ni lazima huyo ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa mawaziri, na hata usishangae kuona viongozi wengine wa ODM wakiresign na kuanza kufanya kazi kama mawaziri, kwa sababu hiyo ni baadhi ya agreement ambayo Raila Odinga alikubaliana na William Samoei Ruto kwamba ili kupewa nusu mkate ni lazima mawaziri na baadhi ya watu ama watu wake wa karibu watakuwa ndani ya cabinet secretaries ili wamsaidie William Samoei Arap Ruto. Kwa upande wangu mtazamaji wangu, mimi siwezi nikasema kwamba William Ruto kufanya cabinet reshuffle kuna kitakachobadilika, na sidhani kama kuna umaarufu atapata ama kuna faida atapata, kwa sababu ukiangalia hata akiwa na Raila Amolo Odinga bado Wakenya wanazidi kusema William Ruto ni yule yule na hakuna mabadiliko yoyote. Na mtazamaji wangu, hata William Samoei Ruto kuna maneno ambayo Edwin Sifuna alimwambia kwamba watu watakupigia kura tena kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya, lakini sio kwa sababu umeungana na Raila Odinga ama mambo kama hayo. Hiyo haiwezi ikafanya ama haiwezi ikasababisha watu kukupigia kura. So ni kazi ambayo umefanya ndio itachangia kama watu watakupigia kura tena ama hawatakupigia kura. Ukiangalia hata Raila Odinga sasa hivi juzi amekuwa upande wa Kisii na akaweza kupigiwa kelele kwa mara ya kwanza, baba Raila Amolo Odinga kupigiwa kelele. So hiyo inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, wa Kenya sasa hivi wamekuwa tofauti sana na wale wa Kenya ambao tulikuwa tumewazoea. Utanisamea kwa sababu niko shambani, sijakuwa studio, lakini nikaona hii habari tuweze kuizungumza tu mahali ambapo niko. Kwa hivyo niko shambani kama vile unaona. So mtazamaji wangu, hata ukiangalia juzi, sio juzi, jana, William Ruto alikuwa na msafara hapa jijini Nairobi na kuna watu ambao walikosekana pale.
ambao mpaka leo hii ama mpaka leo watu wanazidi kuwazungumzia sana. Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi hajaonekana kwa hiyo mkutano. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino hajaonekana pale, lakini pia mtazamaji wangu, watu wengi hawajaonekana kwa mkutano wa William Ruto, watu wa ODM. So hii inatuonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, watu ama pamoja na Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westland. Kumbuka kwamba Tim Wanyonyi alikuwa anataka kusimama kama gavana wa Nairobi na tikiti ya ODM, lakini vile mambo yanaendelea inaonekana kwamba Raila Odinga atamsapoti Edwin Sifuna. Raila Odinga atamsapoti Johnson Sakaja kusimama kama gavana wa Nairobi. Kwa hivyo mtu kama Babu Owino ambaye alikuwa anataka kusimama kama gavana hajafurahishwa. Mtu kama Tim Wanyonyi ambaye alikuwa anataka kusimama kama gavana Nairobi hajafurahisha ama hajafurahishwa na vile Raila Odinga alisema kwamba atamsupport Johnson Sakaja kusimama kama gavana wa kaunti ya Nairobi, kwa sababu ukiangalia Sakaja alikuwa opposition wakati Raila Odinga ama wakati Raila Odinga alikuwa amemsimamisha mtu kama Paul Igathe, Sakaja alikuwa kwa UDA. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wana expect kwamba mtazamaji wangu Raila Odinga atasimama na mtu kama Babu Owino na sana sana mtu kama Tim Wanyonyi. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Raila Odinga atasimama na Tim Wanyonyi katika, lakini akaamua kumsupport Johnson Sakaja ambaye alikuwa anawapinga. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, Babu Owino na Tim Wanyonyi wakiungana pamoja, bila shaka na wasimamishe mmoja wao, bila shaka mwaka wa 2027 gavana hatakuwa either Tim Wanyonyi ama Babu Owino, kwa sababu uzuri mtazamaji wangu, sasa hivi watu wamekuwa wajanja sana. Watu sio wa kubebwa vile walimekuwa wakibebwa kwa muda mrefu. Hakuna vile watu wanaweza wakapigia kura William Ruto kwa sababu ameungana na Raila Odinga. Wanampigia kura William Ruto kwa sababu ya ile kazi ambayo amefanya na sio vile wameungana na Raila Amolo Odinga. So sijui na maoni gani? Niko shambani, nitakuwa narudi studio muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo nikirudi tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, lakini kwa sasa mtazamaji wangu, expect a cabinet reshuffle anytime from now, na utarajie kwamba watu wengi wa ODM wataendelea kujoin serikali ya William Samoei Arap Ruto. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu mtazamaji wangu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.